Kuhusu katiba, juzi juzi nikawaomba mtoe malalamiko kuhusu katiba yenu, yani mnataka kubadilisha vipengele gani mnavyodai mnataka katiba mpya. Sasa nilichoona comments nyingi zaidi ya 4,000, nikatumia teknolojia kuzikwangua zote na kuziingiza ChatGPT kuorozesha na kutengeneza graphic kuonyesha asilimia ngapi asilimia ngapi kila lalamiko. Kwa ukiswipe hapa ndio utaona majibu yenu. Sasa kuna maoni mengine ilibidi nitoe. Kwa mfano kuna watu walikuwa nasema yani utekaji utoke kwenye katiba, lakini utekaji haupo kwenye katiba. Sasa haya ni matokeo yenu, unaona, sio mimi. Mimi nimekusanya basi maoni yenu ndio nimeorozesha kwenye hizi pie charts na graphic ili uone mlivyoongea nyie.
Bongo Zozo alitoa swali juzi kati kuwauliza vijana wa Gen Z wamwambie hao wanataka mabadiliko ya aina gani yafanyike kwenye katiba. Ehe, ni vipengele gani ambavyo wanataka viondolewe na gani ambavyo wanataka viongezwe kwenye katiba mpya, ama ni nini kikubwa ambacho kinafanya mpaka waingie mtaani kwa ajili ya kuandamana. Sasa ameweza kutoa tathmini yake, anasema kwamba baada ya kuuliza swali hilo alipata comments nyingi, na katika comments hizo ameweza kutengeneza chati ya kusema kwamba katika maoni ya ambayo yalitolewa ametoa chati ya mawazo ya wananchi kuhusu mageuzi ya katiba, yani kwa mujibu wa idadi na likes ambazo alizipokea. Sasa idadi kubwa ambayo ilikuwepo ni asilimia 28 walitaka kupunguzwa kwa madaraka ya rais, na kulikuwa na asilimia 21.2 ya vijana ambao walisema kwamba wanataka tume huru ya uchaguzi, lakini pia kulikuwa na asilimia 20.5 ambao walikuwa wanataka uwajibikaji wa serikali na viongozi. Kulikuwa na asilimia 11.2 ambao wanataka mahakama huru, mihimili huru, sawa sawa, na kulikuwa na asilimia 10 ambao sema kwamba matokeo ya urais yahojiwe mahakamani tofauti na ilivyo sasa hivi, na kulikuwa na asilimia 8.5 ambao walisema kwamba walitaja mambo mengine ambayo yapo nje haya ambayo yametoka kutajwa. Sasa wale ambao walizungumzia swala zima la kupunguza madaraka ya urais, anataka kwamba rais asiteue majaji wote, rais asiwe na juu ya sheria, rais awajibike kama raia wa kawaida tu na kuzuia mfumo wa mfalme wetu, mfalme mtu, yani kwa maana kwamba ukishakuwa rais uwe kama raia wengine, yani ukishafanya makosa pia na wewe mkono wa sheria unakutembelea kama unavyotembelea raia wengine wa kawaida. Lakini pia kuhusiana na wale ambao walitaka tume huru ya uchaguzi, wakataka kwamba tume isiwe chini ya uteuzi wa rais, yani rais asiwe na mamlaka yote ya kuweza kuteua tume ya uchaguzi. Lakini pia matokeo yaweze kupingwa mahakamani, yani kama wakishatangaza alafu kuna mtu ambaye anaweza akajitokeza ama taasisi ambayo inaweza akajitokeza kwenda kupinga matokeo hayo mahakamani, isiwe kama ilivyo sasa hivi kwamba tume ikishamtangaza nani mshindi, basi hamna mtu yote ambaye anaruhusiwa kwenda na hamna mahakama yote ambayo inaruhusiwa kwenda kusikiliza kesi ya kupingwa kwa uchaguzi huo. Lakini pia wanaomba uwazi na uhuru katika usimamizi wa uchaguzi. Na wale ambao wanataka uwajibikaji wa serikali na viongozi ambao walikuwa ni asilimia 20.5 wanataka viongozi wakishafanya makosa waajibishwe, hakuna aliyepo juu ya sheria na uwajibikaji uwe wazi na wa haraka zaidi. Mahakama ya huru na mihimili uhuru ambao walichagua hilo ni asilimia 11.2 ambao wanataka mahakama zisiwe zinapokea maagizo kutoka juu, lakini pia mihimili ya dola iwe na uhuru kamili, na mwisho wa siku pia majaji wasiteuliwe na mtu mmoja pekee, yani kuwe kama na kamati ambayo itaketi iwapige msasa na mwisho wa siku kuchaguliwa nani ambaye atasimama kama jaji, au sio? Matokeo ya urais yahojiwe mahakamani, asilimia 10 walitaka hilo. Na anasema kwamba matokeo ya uchaguzi wa rais yaweze kupingwa mahakamani, wananchi wapate haki ya kukata rufaa na pia kupunguza migogoro ya kisiasa. Na mengine yalikuwa ni kama uchaguzi wa viongozi wa mikoa na wilaya ambao walikuwa ni asilimia 3. Wengine ambao walitaka serikali Tanganyika na Zanzibar muungano, yani serikali tatu, kuwepo na serikali ya Tanganyika kivyake, Zanzibar kivyake, na pia kuwe sasa na muungano. Lakini pia kuna wale ambao walitaka taja kuhusiana na masuala ya usalama, utekaji na polisi, mageuzi ya bunge na mishahara, uhuru wa maoni na haki za raia. Hao ni hizo ni baadhi ya kauli ambazo walikuwa wanazitoa wanataka zifanyike katika mageuzi ya katiba mwaka 2025. Sijui una maoni gani kuhusiana na hilo?